Hi sweeties, msuko wa leo tunaenda kusuka kama ambavyo unauona, na kama ambavyo unaona nywele zangu za chini nimezisuka namna hiyo. Hizo mbili za hapo kwenye way zimeenda nyuma na zikafika hapo katikati ikaunganika ikawa nywele moja, na hizi za pembeni zimerudi nyuma na kutengeneza kama shape fulani hivi ambao unaiona. Yeah, so namna hiyo ndivyo ambavyo tunaenda kuachieve style yetu ya leo. Na weaving ambayo tunaenda kutumia leo, tunatumia Luxury Collection na weaving inaitwa Deep Remmy kutoka kampuni ya Darling. Kwenye hii nywele au hii weaving, kama ambavyo unaona packaging yake ni nzuri, na pia wanatoa zawadi ya bure kwa wateja wao ambao watanunua hizi weaving kwa mara ya kwanza. Unapata dawa ya nywele ya TCB, na hii weaving ina feel ya human hair. Kwa kama unatafuta weaving ambayo ipo kama human hair, ina mfumo wa human hair, basi hili ni chaguo sahihi. So utapata pia zawadi ya hiyo relaxer au dawa ya nywele ya TCB pakti moja kwenye pakti moja ya weaving ambayo utanunua, na kwenye packaging yake utakuta piece mbili za weaving kama ambavyo unaziona, na ni ndefu guys, yani ina urefu mzuri. Kwa hiyo kama unapenda long hair guys, hii ni kwa ajili yako, na ina wimbi zuri na pia ni nyepesi na haijifungi. Trust me, haijifungi hii nywele, na yeah, ipo kama human hair, ni synthetic lakini ipo kama human hair, ina human hair feel. Kwa hiyo yeah, nimetumia namba moja, yani rangi ni namba moja, ni nyeusi ya kawaida. So nitakachoenda kufanya, naanza kukunja hiyo mikia ya nywele zangu, naificha kwenye mikia ya nywele zangu, naificha kwenye misuko yangu ya nywele ili isiweze kutuna huko chini kwenye kiso, chini ya nywele yangu huko chini ya kisogo. Na hii technique haswa inafaa kwa wale watu ambao wenye nywele ndefu na ni nyingi. Kama una nywele ndefu nzito na nyingi, basi ukisuka mistari yako ya ndani hakikisha unaificha ile mikia yako kwa kutumia hii technique. Lakini kama nywele yako ni fupi sana, unaweza tu kaunganisha mikia kwa kusuka ufito wa nywele. Ya uzi ambao natumia leo, natumia uzi wa ule wa kushonea viatu kwa sababu haonekani sana kwenye weaving, lakini pia unaweza kutumia wa kufumia vitambaa, na natumia sindano za kawaida za kushonea nguo lakini kubwa kabisa. Then naanza kushonea huko chini kabisa mwanzoni kama ambavyo unaona, na nitazunguka na hiyo weaving yangu mpaka huko sehemu ya mbele. Kwa kufuatisha kupangilia weaving yako kama ambavyo mimi ninavyopangilia ya. Na hakikisha mwanzoni ukianza kuingiza sindano yako kwenye weaving yako, yani sindano ipite chini ya unywele wako kisha inaingia kwenye ufito wa weaving. Na baada hapo unaizungusha kama hivyo na unafunga fundo huku mwanzoni ili nywele yako, I mean weaving yako ikae stable. Ya. Itakusaidia pia kukaa na weaving muda mrefu ili pia nywele zisiwe, weaving zisiwe zinachomoka. Kwa hiyo hiyo ni technique na kama tip nawapa. Kwa hiyo naendelea kushonea kama hivyo na nazunguka nayo yani, na ninashonea ufito mmoja mmoja wa weaving kama ambavyo unaona, yani siunganishi hizo fito za weaving, siweki mbili mbili, hasa huku nyuma chini ya kisogo, na hakikisha kwamba weaving haijai sana. Weaving haitakiwi kujaa sana huku nyuma ya kisogo. Kwa hiyo naweka fito moja moja na pia ninaziweka mbalimbali kidogo. Kwa hiyo usijaze weaving huku chini ya kisogo kwa sababu utaonekana kichwa kitakuwa kina shape ambayo haieleweki. So kuwa makini sana unapopangilia weaving yako, fuatisha vile ambavyo mimi nafanya kama unataka kuachieve muonekano huu ambao unauona hapa. Kwa hiyo naendelea kushonea nikizungusha weaving yangu kutoka upande mmoja kwenda mwingine kama ambavyo unaona, na sitakata hizo fito za weaving mpaka nikifika huko juu juu, na nikifika hapo juu juu ya kisogo ndipo hapo nitaweka fito mbili mbili, lakini kwa hapo katikati tu huku mbele naweka fito moja moja kama kawaida. Naendelea kushona mpaka nifike hapo kwenye hiyo mistari miwili ambayo nimeiacha kwa ajili ya way ambayo imeenda nyuma, ambayo imenyooka hiyo. Kwa hiyo hapo utaona tutaenda kufanya kitu kingine cha tofauti ili kupata muonekano ambao uko more natural, uwe invisible na ionekane nywele kama imeota tu kwenye kichwa chako asilia, na upate Muonekano fulani hivi amazing guys. Yeah. So naendelea kushonea kama hivyo na mpaka nifike hiyo sehemu ya way na hiyo. Kwa hiyo nitashona mpaka hapo kwenye hizo nywele mbili ambazo nimeziacha kwenye sehemu ya way, nitapashonea pia. Kwa hiyo usiogope, endelea kufanya kile ambacho mimi nakifanya kwa kufuatisha kile ambacho ninakifanya ili tuweze wote kwenda sawa. Kwa hiyo hakikisha hapo katikati ukifika umetengeneza kama U fulani, yani shape ya U, U. Tengeneza U ili uweze kupata shape nzuri ya weaving yako na mwongozo mzuri. Siri ya weaving ni vile tu ambavyo unapangilia na pia msuko wako wa ndani. Unaweza ukasuka nywele kulingana na wewe ambavyo unataka style iwe. Kwa hiyo msuko na pia jinsi unavyopangilia piece za weaving inamata sana. Kwa hiyo tuwe makini katika hilo. Kwa hiyo naendelea namna hiyo, naendelea kushonea. Hii ni rahisi, hata mwenyewe unaweza ukajishonea. Kwa hiyo nawapa kitu ambacho ni rahisi wewe kukifanya wewe kama wewe, na ukapata mwonekano mzuri muda wote, nywele yako ikawa iko katika mwonekano mzuri. Yeah. Kwa kama unataka weaving ya synthetic ambayo ina feel ya human hair, basi hili ni chaguo lako sahihi. So yeah. Hapo sehemu ya way nikishamaliza, nikishapafikia sasa nakata ule ufito wa juu mgumu kwenye weaving ili nipate rasta kama rasta za kufanya crochet. Baada ya kuzikata na vuta vuta hivyo vincha ili kutengeneza ncha nzuri ya rasta zangu zisikae bapa. Kisha nitatumia sindano ya crochet na kuanza kushona crochet kama ambavyo unaona. Napitisha chini kabisa ya unywele ambao nimesuka hapo katikati sehemu ya way, na sindano naielekezea upande wa way. Kwa hiyo nachomeka, kisha navuta hiyo rasta, na baada hapo naviriga, kisha naingiza kwenye tundu upande mmoja wa rasta, sitaingiza pande zote mbili. Lengo ni kutengeneza vile vifundo vya rasta vikae katikati vijifiche, na rasta yangu ambayo nimefanya crochet isilete manundu manundu na ionekane more natural, na tupate mwonekano ambao uko vizuri kabisa. Nywele ionekane kama kuna closure lakini hakuna closure, kama nywele imeota kabisa kwenye nywele yako, au kama umeachia nywele lakini hujaacha nywele wala hujatumia closure. So hilo ndio lengo. Na baada ya kufanya hiyo crochet, kwa hiyo kinachofuatia nachukua mkasi napitisha pale sehemu ya way kukata vinywele ambavyo vimeingiliana wakati nafanya crochet yangu, kisha na trim rasta yangu vizuri, weaving yangu I mean, na kuiweka sawa. Kisha napaka leave-in strengthener ya Mega Growth ili kulainisha weaving yangu na kulaza weaving yangu vizuri na kuipa mwonekano mzuri na mng'ao mzuri. Kama huja subscribe basi bonyeza alama ya subscribe na pia alama ya kengele. Thanks for watching and bye bye.